Harmonize alikuwa na show Burundi jana. Jana akafanya show Bujumbura, Burundi. Watu wengi inawezekana wanajua au hawajui, lakini jana Harmonize alikuwa na show Bujumbura. Of course mapokezi yake yalikuwa ni mazuri sana wakati anafika tu airport, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, na ukizingatia wasanii wetu hawa sehemu kama Burundi ni sehemu ambazo wana fan base kubwa, yani wana mashabiki wengi sana, wanapendwa sehemu kama Burundi. Unajua Burundi ni miongoni mwa nchi ambayo hajajaliwa kuwa na wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na moja ya taifa ambalo wasanii wake wanafanya vizuri Burundi ni Tanzania. Yaani wala hata tusiongee uongo. Wasanii wa Bongo Flava ukienda Burundi kule ni wasanii wakubwa sana. So moja ya msanii ambaye ni mkubwa sana Burundi ni Harmonize. So sehemu kama Burundi, maana nikasema siwezi nikaja kukaa na sifu kwamba Harmonize umeua show kali, show kubwa tu umejaza. Na sold out na nini? Hizo ni sehemu ambazo obviously tukienda pale lazima utafanya show kubwa sana. So akafanya show kali, show kubwa, na hii ni kuelekea kwenye ujio wa album yake ya 31 album ambayo inatoka tarehe 4. Leo ni tarehe 23. Leo tarehe 23, kwa maana yake tuna siku kadhaa tu kwa Harmonize yuko kwenye maandalizi ya album ya 31 album ambayo inatoka tarehe 4. So hata show ambazo anafanya mimi najua anafanya kuelekea kwenye kuachia album yake ambayo inakuja ya 31 album, ambayo ngoma yake ya kwanza kwenye album ni Beautiful. So kijana nimebahatika kufuatilia baadhi ya clip namna mashabiki walivyokuwa wanaruka na ngoma za Harmonize. Harmonize bwana ni mkubwa sana eh? Naelewa vizuri. So kiukweli kafanya show nzuri, kafanya show kali, na obviously tunajua Harmonize kwenye swala la show ni wasanii ambao ni maperformer, unajua ni performer yani, ni msanii ambaye ni performer, ukimpa stage anakugaragaza kabisa. So kiukweli just see, angalia show ya Harmonize ambayo ikafanya Burundi. Na wewe tia comment yako hapo kuhusiana na Harmonize kwenye show ya Burundi.